I've been given a message of condolence from His Excellency the President.
Ilikuwa ni shughuli ya kumwaga mwanawe aliyekuwa seneta wa gatuzi la Embu ambaye anajulikana kama Lenny Kivuti. Lenny Kivuti alimpoteza mwanawe na siku hii ilikuwa ni siku ya kumwaga mwanawe. Mola ailaze roho yake mahala pema peponi. Lakini Waziri JB Muturi alijipata pabaya pale ambapo alipoamka na kuanza kutoa hotuba yake ama kuongea na hadhira ambao walifika sehemu zile kuhakikisha kuwa wamemzindikisha kijana wa Lenny Kivuti. Sasa JB Muturi ikumbukwe ya kuwa ni waziri katika serikali ya William Ruto na alienda sehemu zile kuhakikisha kuwa amesoma hotuba ya rais. Sasa pale ambapo aliposimama tu hivi kuanza kusoma hotuba ya rais, ndio sasa watu wakaanza kumpigia kelele. Kwa lugha ya Kimombo wanasema heckling. Sasa heckling ni ile hali ya kumpigia mtu kelele kama ametoa maoni ambayo inakinzana na kile ambacho ulikuwa unatarajia. Kwa hiyo nimekuwekea video hii angalau upate kujua kile ambacho kilichoendelea katika maeneo ya Embu.
I've been given a message of condolence from His Excellency the President. Yeah. I have given my message of condolence to Honorable Lenny Kivuti. I have given my message of condolence to Honorable Lenny Kivuti. Yangu. Ni kweli? Nimetoa yangu, si ni kweli? Sasa mimi pale nimefika mwisho ni kusema nimepokea ujumbe. Ya? Niwapatie, mnasema hivyo? Ha? Nisome nisisome? I have been advised wisely, as a former speaker. As a former speaker, na mnajua the late JJ Kamotho used to say, talk about kura ya makelele. Nimesikia kura hiyo ya makelele. Yeah? This message is to the family of the Honorable Senator Lenny Kivuti. I have the honor to deliver this message to the Honorable Lenny Kivuti in public.